Sebana, siku ya jana ilikuwa ni siku mbaya sana kwa mashabiki wa soka kutoka Tanzania, hasa kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na hii inakuja baada ya timu yao kupoteza mbele ya Galaxy goli 3-1, kitu ambacho kilifanya aggregate kuwa 3-3, lakini Galaxy walipita kwa faida ya magoli ya ugenini, na hii ilikuwa baada ya kufunga goli 3 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao klabu ya Simba waliapa kwamba ije jua ije mvua watahakikisha hawafungwi na timu yoyote, na ndio maana siku ya leo exclusive kabisa tumekuandalia taarifa kuhusiana na Madam Barbara Gonzalez ambaye ndiye CEO wa klabu ya Simba. Lakini achilia mbali na hilo, pia tuna taarifa kuhusiana na kocha mkuu ambaye anafahamika kama Didier Gomes Da Rosa, na hili pia linajumuisha kwa pamoja benchi lake la ufundi akishirikiana pamoja na Selemani Matola kama kocha msaidizi, pamoja na wengine ambao wameteuliwa kushika nafasi mbalimbali, akiwemo kocha wa viungo, kocha magolkipa, pamoja na kocha ambaye alikuwa akikaimu nafasi ya Didier Gomes Da Rosa katika mashindano ya kimataifa yani CAF Champions League, ambalo siku ya jana Simba waliweza kutupa nje ya mashindano. Kwa ujumla, katika mitandao ya kijamii viongozi wa Simba wameonekana kwamba wamekasirishwa na matokeo ambayo yametokea, na hili linakuja baada ya wao kutolewa katika mashindano, kitu ambacho haikuwa dhamira yao. Kama unaofahamu, siku zote mshindani hasa klabu ya Simba amekuwa akiamini kwamba yeye anatakiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio maana siku ya jana katika matokeo ambayo yalitokea yaliwaumiza sana, na ndio maana Krens Kreus Magori aliweza kuandika ujumbe wa kwamba this is the darkest day in Simba history. Usaliti ni kitu kibaya sana, hakivumiliki, akiwa na maana ya kwamba hii ni siku ya giza katika historia ya Simba. Usaliti ni kitu kibaya sana, hakivumiliki. Sasa watu wanachojiuliza ni kwamba ni nani amesimama kama msaliti hadi Magori kuja kuzungumza kitu kama hiki, kama ambavyo ameandika katika ukurasa wake mama wa Twitter. Lakini haikuishia hapo, Mohamed Dewji pia ameweza kuandika ujumbe katika ukurasa wake huo huo wa Twitter ambako aliweza kuandika kwamba very disappointing, na akaweza kuwatag club ya Simba akiwa na maana kwamba swala hili ambalo limetokea ni swala linalokatisha tamaa sana, na ameweza kuwatagi ikiwa na maana ya kwamba wao ndio aliokuwa akiwafikishia ujumbe. Lakini Mohamed Dewji hakuishia hapo, alikuja kuandika ujumbe mwingine ya kwamba kwa kuwa nimejiuzulu, sina nafasi ya kutoa uamuzi wowote Simba. Ninachoweza kutoa ni ushauri kwa mwenyekiti wa bodi kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanawajibika na upotevu wa mechi ya leo hii. Haikubaliki. Lakini katika upande wa maoni tunaona mashabiki wengi wameweza kumshambulia Mohamed Dewji kwa hiki ambacho amekiandika, na zaidi wakihusianisha na swala la yeye akiwa kama mwenyekiti wa bodi kutoa ruhusa ya kuuzwa kwa Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, wachezaji ambao walionekana ya kwamba wana mchango mkubwa sana katika klabu ya Simba. Lakini Barbara Gonzalez kupitia ukurasa wake mama wa Instagram naye hakuweza kukaa kimya, aliweza kuandika ujumbe ya kwamba leo nimejifunza somo la maana, na akaweka alama za fungua semi na funga semi, ambako aliandika kwamba kamwe usimdharau wapinzani wako hadi filimbi ya mwisho itakapopulizwa, hakuna dhamana katika mpira wa miguu. Bado nina imani kwamba tuna timu nzuri, tukuteleza si kuanguka, tutarudi tukiwa na nguvu. Akaweka hashtag nguvu moja. Hilo ni swala ambalo pia Barbara ameweza kuliandika katika kurasa wake mama wa Instagram, ambaye naye pia ameweza kushambuliwa sana na watu mbalimbali, na zaidi kama unaofahamu, mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakiamini ya kwamba timu yao ni kubwa, na hasa ukiangalia katika msimu uliopita waliweza kuishia katika nafasi ya robo fainali. Msimu huu walikuwa wakitamani kuishia nafasi ya nusu fainali ama hata kufika fainali, lakini hawakufanikiwa kufika katika ngazi hizo. Sasa kitu ambacho ulikuwa hukijui katika msimu uliopita, msimu wa 2020 2021, Barbara Gonzalez wakati akifanyiwa mahojiano na moja ya vituo kutoka Tanzania, sababu kubwa ambazo Alizungumza ni kama ifuatavyo. Barbara Gonzalez alisema ya kwamba katika nafasi yake aliyopewa aliaminika ya kwamba anaweza kuiongoza Simba katika kufika hatua ya nusu fainali katika klabu bingwa barani Afrika, na hii ilikuwa katika msimu uliopita. Lakini vile vile anasema kwamba moja ya vitu ambavyo alikuwa amepewa na uongozi wa klabu ya Simba ni kuhakikisha kwamba anachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, swala ambalo alifanikiwa. Na kitu cha pili ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa kombe la FA ambalo alicheza kule Kigoma dhidi ya Yanga na alifanikiwa kuchukua. Lakini katika klabu bingwa barani Afrika walifika katika nafasi ya robo fainali, na katika nafasi ile ambayo walifika walifanya vizuri sana, hasa katika mechi yao ya mwisho ambayo walicheza dhidi ya timu kutoka Afrika Kusini katika uwanja wa Taifa. Ilikuwa ni moja ya mechi nzuri sana, na hiyo ndiyo ambayo ilimhakikishia nafasi yake ya kuendelea kubaki katika klabu ya Simba. Lakini kwa msimu huu kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa zaidi ni yeye kufika katika nafasi ya nusu fainali ama fainali kwa ujumla, kwani haya maneno ya malengo aliyazungumza yeye mwenyewe. Ndiyo maana wachambuzi wengi wanasema, je, bado Barbara Gonzalez anastahili kubaki katika nafasi yake ndani ya klabu ya Simba akiwa kama mtendaji mkuu, ama la, anatakiwa atoke na kupisha kuwapa nafasi watu wengine, kwani mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wamelalamika sana na kuona kitu ambacho kimetokea hakikuwa sawa, na ndiyo maana wanatamani watu wote ambao wamehusika katika upotevu wa mechi siku ya jana wawajibishwe. Lakini haikuishia hapo. Didier Gomes da Rosa naye pia alipewa malengo ambayo yanafanana na Barbara Gonzalez katika kuiongoza Simba. Katika msimu uliopita alirejea Tanzania akitokea Al Merrikh ya Sudani, na moja ya michezo ambayo aliongoza klabu ya Simba alifanikiwa kufanya vizuri sana, na ndio maana siku ya juzi katika tuzo za TFF alifanikiwa kunyakua akiwa kama kocha bora wa msimu wa VPL. Kwa kipindi hicho ilikuwa inafahamika kwa jina hilo, lakini kwa kipindi hiki inafahamika kama NPL, ikiwa na maana ya kwamba NBC Premier League Tanzania. Na swala hili pia watu wengi wanajiuliza ni kwamba je, Didier Gomes da Rosa pamoja na benchi lake la ufundi bado anastahili kubaki katika nafasi yao akiwa kama kocha mkuu na wakocha wengine wasaidizi wakiongozwa na Selemani Matola pamoja na makocha wengine katika nafasi zao. Bana, kwa ujumla swala la Simba kufungwa siku ya jana limekuwa ni swala kubwa sana ambalo limekuwa likijadiliwa. Watu wengi wasijue kwamba ni kitu gani hasa ambacho kitaendelea na kipi hasa itakuwa ni hatma ya klabu ya Simba, kwani tunaona baadhi ya watu wameshaanza malalamiko katika mitandao ya kijamii, hasa viongozi wao kwa wao. Inaonekana hali sio shwari, moto unafukuta, mambo yamepamba moto. Tusubirie tuone kwamba ni kitu gani hasa ambacho kitatokea. Lakini mbali na uongozi wa Simba pia tunaona watu wengi waliweza kumlalamikia sana Bernard Morrison katika kiwango ambacho alikionyesha siku ya jana, na wakimtemu kama anafanya utani katika mchezo ambao ulimalizika. Na hiyo ndio ilikuwa taarifa kubwa ama.